Hey guys, what up? My name is Lilian Masuka. Call me Mrs. Storm. Tumekutana tena kwenye Storm Trend, and as always, do not miss Storm kila Jumatatu saa 3:30 usiku on Clouds TV. Guess what? Leo niko hapa jinsi ya kukupatia tips gani unaweza ukazifata wakati unataka kumatch viatu vyako pamoja na mavazi au nguo yako. Well, before I go further, let me remind you one thing kwamba ladies and gentlemen, there's one new best thing in town ambayo imeletwa na Serengeti Breweries. Hii si ingine bali ni Guinness Smoothie. Hiki ni kinywaji fulani hivi au bia fulani hivi yenye ladha makini, very refreshing, na maanisha inaburudisha kinoma noma, ina very smooth taste, inamaanisha ni laini sana, na hii vijana wote ambao wanapenda na fashion, ambao wanapenda kwenda na wakati ndio wanaitumia, na inapatikana kwa shilingi 1500 tu. Well, tell me unaelewa nini kuhusu swala zima la smoothie kupitia hashtag yetu follow your smoothie on Instagram, Facebook pamoja na Twitter. So now going back to our today's subject au topic yetu ya leo, tunaongelea ni namna gani unaweza kumatch viatu vyako pamoja na mavazi yako. Well, mara nyingi kuchagua viatu au ukikosea kuchagua viatu unaweza kusababisha muonekano wako mzima ukaonekana wa hovyo au ukaonekana hauko coordinated kinoma noma. The very first thing ambacho unatakiwa uangalie wakati unachagua viatu gani vya kuvaa, kwanza kabisa jua ni msimu gani na mahali gani unaenda. Ukishajua sehemu unayoenda itakurahisishia kujua either uvae kama ni zile moccasin, uvae raba kwa wasichana, uvae open heels, uvae pumps, au uvae sandals etc. Kwa sababu usije kuwa unaenda beach afu ukapiga high heels, au unaenda labda kwenye weddings then unaanza kuvaa sandals. This do not pay a good picture. So the first thing, hakikisha kwamba unajua ni msimu gani na wapi unakwenda. Cha pili ambacho kinaweza kukusaidia kuchagua kiatu ambacho kinaendana na nguo unaovaa ni aina ya nguo. Well, kuna vitu kama ambavyo labda ni kaptura haviendani na moccasin, so hakikisha kwamba umeangalia nguo yako imevaa ikoje, then unachagua kiatu. Lakini pia unaweza ukaamua sometimes kuna nguo ambazo haziendani labda na high shoes au haziendani na raba kabisa. So you really need to know these things first and foremost. Lakini cha tatu pia ambacho unatakiwa ukipatie kipaumbele ni kwa unaangalia ni kiatu kipi unavaa na nguo ambayo unaovaa ni rangi gani. Mara nyingi wana suggest kwamba kama unavaa bold colors, hakikisha unavaa kiatu ambacho rangi yake ni nude. Nikiongelea nude namaanisha ile nguo au ile rangi ya kiatu ambayo inaendana na mwili. So bold colors namaanisha ni zile rangi ambazo zina shout kinoma noma kama njano, nyekundu. So ili kusababisha nguo ipoe kidogo, hakikisha unavaa nude color au kiatu fulani kama cheusi kinasababisha nguo ina tone down a little bit. Lakini pia kama unavaa nguo yenye patterns nyingi, nikimaanisha ina rangi nyingi nyingi au mikato mingi mingi, pick one color ambayo iko kwenye nguo yako, then match na hicho kiatu unachokivaa. Kwa siku ya leo nitakuwa naishia hapa. Call me Lilian Masuka. Major shout out goes to my super duper sponsors, hawa si wengine bali ni Guinness Smoothie. Lakini pia kama una topic yako ambayo wewe ungependa mimi niongelee, share na mimi kupitia my social media pages at Lilian Masuka on Instagram, Twitter pamoja na Facebook. See you same time, same place. I'll be signing out.
Storm imedhaminiwa na Guinness Smoothie.